Majina naitwa Hamisi Hamza Kimangare. Mtaa wa Mgeule Juu una changamoto nyingi, labda nizitaje ndugu waandishi. Changamoto ya kwanza ni miundombinu ambayo nikisema barabara, maji pamoja na umeme pia. Changamoto ya pili ni upande wa elimu. Mtaa wa Mgeule Juu ni majirani katika mitaa mitatu: mtaa wa Mgeule, mtaa wa Taliani pamoja na mtaa wa Buyuni. Kuna maeneo ya Mgeule Juu ni jirani na shule ya Buyuni, lakini pia kuna mtaa wa Mgeule Juu kuna maeneo ni mbali, inaweza ikafikia hata kilomita 1.5 au mpaka 2 kutoka walipo mpaka kufikia shule zilipo. Mtaa wa Mgeule kwa maeneo, nikichukulia mfano ndugu waandishi, kwa mjumbe Emmanuel Mkalapa kufika mpaka kituo cha afya zahanati ya Buyuni inaweza ikafika pia kilomita 1.5 mpaka 2. Hii ni changamoto pia. Kwa hiyo mimi nashukuru wananchi wa Mgeule Juu kunipa ridhaa, lakini kitu cha kwanza ambacho tutaenda kuanza nacho sisi kama serikali ya mtaa ambao tumeaminiwa na wananchi ni miundombinu ya barabara. Tukisema shule mpaka tufanye jitihada za kupata kiwanja, lakini barabara za kurekebisha zipo. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa mtaa wa Mgeule Juu tunaenda kuanza na changamoto ya miundombinu ambayo ni barabara pamoja na maji.
Maji juhudi zikoje, mwenyekiti?
Juhudi za kufuatilia maji, tulikuwa na mradi wa World Bank ambao mwenyekiti mwenzangu aliyopita kupitia World Bank tulipewa kilomita 12 kutoka barabara kubwa mpaka Mgeule Juu ilipo, lakini amefanya kwa kadiri ya uwezo wake, na mimi nitakwenda kupokea pale kuwafuatilia DAWASA ili kuhakikisha maeneo ya Mgeule Juu sehemu ambazo hazijapita zile pipeline kuhakikisha zimepita na hatimaye wananchi wa Mgeule Juu kupata maji.
Mhm.
Lakini pia tutawaambia wananchi wa Mgeule Juu kuna tanki ambalo linatengenezwa nafikiri la ujazo wa lita karibuni 900,000 kitu kama hicho. Itakapokuwa limekamilika, nafikiri wananchi wa Mgeule Juu pia watapata maji kwa kadiri itakavyowezekana.
Mwenyekiti, kuna changamoto kubwa ya swala la ardhi.
Naam.
Migogoro imekuwa ni kero kwa baadhi ya wananchi, aidha madalali au kwa wauzaji wanauza mara mbili mbili na kuchafua serikali. Labda ukiwa kama mwenyekiti, hili utasimamia vipi kwa wananchi ili wawe na?
Mimi nikuhakikishie ndugu waandishi, katika swala la migogoro ya ardhi, nafikiri hili tutaliendea mbali zaidi, kwa sababu kuna watu ambao inaweza ikaonekana biashara imefanyika serikali ya mtaa, lakini ikawa serikali ya mtaa haijahusika. Kuna watu wajanja wajanja ambao wana hiyo mihuri ya kutengeneza hizo dokumenti wanasimamia hayo mauzo. Lakini niwahakikishie tu ndugu waandishi wa habari, hili nitalifuatilia. Sisi tumeletewa polisi kata, hatutamfumbia macho yule mtu ambaye anataka kwenda kumfanyia vibaya mwananchi wetu. Tukikuona au tukisadiki kuwa wewe unaenda kutaka kumdhulumu mwananchi wetu kwa njia moja au nyingine, hatutosita kukuchukulia hatua.
Mwenyekiti, mtaa huu umekuwepo na changamoto kubwa, hasa kuna baadhi ya watu ambao si wazuri kwa jamii, huwa wanachota michanga mitaani sana, imekuwa ni kero sana na kuharibu mali za serikali. Labda hili unazungumzaje kwa hasa kwa vijana ambao wanatumia?
Mimi kabla ya kuwa mwenyekiti nilikuwa mjumbe wa shina na nilifanikiwa katika shina langu kuzuia uchotaji wa michanga katika barabara au katika mito. Kwa hiyo sitaona geni kwa mtaa wa Mgeule Juu sasa kulifuatilia hili na kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama, hazichotwi michanga, na kuanza kuwadhibiti ikiwezekana wale ambao tutawaona wanafanya huo uharibifu. Ndugu waandishi, swala la urasimishaji, nafikiri nitamtafuta au nitamuita mkurugenzi wa hiyo kampuni ya urasimishaji ili tujue yeye ni kitu gani ambacho anaenda kutufanyia Mgeule Juu katika huo urasimishaji, amekwama wapi, atueleze. Na sababu ya kumuita nijadiliane mimi naye kwanza, then nitamuita kwa ajili ya kikao cha wananchi, kwa ajili ya kuulizwa maswali, kwa sababu kwa ninavyosikia kwamba mtaa wa Mgeule Juu umetoa takriban karibuni milioni 170 kwa ajili ya urasimishaji. Lakini kwa sababu na mimi mwenyewe ni mwananchi wa Mgeule Juu pia sijapata hati. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nitalifuatilia Najua ni kero kubwa kwa wananchi wangu wa mtaa Mgeule Juu, nikiwemo na mimi mwenyewe mwenyekiti. Nitamuita mkurugenzi, nitakaa naye na baraza langu tujadili ili tuweze kujua tunapataje mwarobaini wa hili jambo.
Kwa majina naitwa Eliudi Samueli Mwakitalu, ni mjumbe katika serikali ya mtaa Mgeule Juu. Najua hata mimi nilipoomba ridhaa kwa wananchi, niliomba kwamba niko tayari kwenda kushirikiana na mwenyekiti kumsaidia yale malengo ambayo mwenyekiti ameyaweka katika mitazamo yake aliyoomba kura kwa wananchi. Nikasema mimi nitakuwa mshauri mkuu wa kuhakikisha kwamba kila alichokiahidi kwa wananchi basi kinatekelezeka.
Nafahamu wajumbe ndio mnakaa sana ofisini kuliko mwenyekiti. Je, swala la huduma za jamii, barua zibure au kuna fedha zote?
Kawaida yetu sisi tumeingia hapa, hatukuwahi kufanya hizi kazi. Sisi tumeingia hapa ni tumeandaa vitu vyetu kwa gharama zetu, kuanzia mihuri na mafaili mengine. Toka tumeanza sisi tunawasaidia watu. Hatupo kwa ajili ya kulipiza malipo haya, kwa sababu hapa kazi tumepewa na serikali kwamba tunajitolea tufanye kazi ya jamii. Kwa hiyo sisi malipo hayapo kwetu.